Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
What's up?
Yeah, ni aje?
Kama kawa mzee baba.
Kama kawa.
Bwana, umepiga bonge moja la show. Tunafurahi sana kukuona ukiwa jukwaani. Kila siku unafanya vitu vipya, watu wanajifunza. Nini siri ya mafanikio yako 2020? Na tunaona pia umevaa cheni ambayo imeandikwa 21.
2020 nadhani ni kwangu mimi nishamaliza. So hii chain mtaiona sana kwa sababu it gives me that power to say kwamba 2020 nimemaliza project. Yeah, nashukuru Mungu plans zimekuwa nzuri na mwaka huu nitatoa kwanza album kuanzia mwezi huu wa kwanza. Na tumeanza na leo na Mario, itakuja tena video nyingine, itakuja tena video nyingine mpaka mwezi wa sita tutahakikisha tunatoa videos 10 ambazo ziko tayari. Ndio maana nasema kwanza mwaka huu tumeshaumaliza 2020. Lakini pia baada ya hapo tuna EP ambayo pia itakuja kuanzia mwezi wa sita hadi mwezi wa 11. So katika hiyo miezi tutaangalia inatoka muda gani ambao nao pia iko tayari na collaboration na wasanii wengi sana wa West Africa na East Africa na Tanzania, umeelewa? So ni album ambayo nataka pia tukue Africa katika kutafuta nafasi nyingine ya Africa level za international. So nadhani kwangu mimi ni mwaka ambao tayari ushaisha, uko na plan nzuri. That's why I'm saying mimi I'm focusing kwenye 2021. Yeah.
Okay. Lakini pia umekuwa mmoja kati ya watu ambao una inspire sana watu wengine katika mziki ambao unaofanya. Trap ni mziki ambao umeinspire sana watu wengine, watu wanaiga kutoka kwako. Umefanya kazi pia na Young Lunya, umemtoa mbali, umeishi naye. Young Lunya huyu tunamwangalia sasa hivi, baada ya miaka mingapi labda wewe unavyomuona atakuwa mtu ambaye anaogopwa sana?
Since day one alipotoka, nadhani kuna wengi sana wanaogopa huko aliko. Yani since day one, na ilikuwa tu ni muda wake ufike, kwa sababu mimi I knew him, tumeishi naye kwa miaka mingi sana, ndio maana umeweza hata anapofanya kazi anafanya chini ya usimamizi wetu as Rooftop, sababu ni sehemu ambayo inamjua, inaamini katika talent yake, na yeye pia anajua jinsi ambavyo tumetaka iwe hivi, jinsi ambavyo tunataka awe pale, jinsi ambavyo tuna believe katika talent yake. So to me nilikuwa naamini since atakapotoka kazi yake kwanza lazima atashtua watu, na ndio maana imekuwa easier kuwa mkubwa, umeelewa? So rahisi hivyo. Unajua utokaji wa Young Lunya unatokaga mara chache chache sana katika game yetu Bongo Flava. Ukawa tu msanii mpya rapper, ukatoka ukawa noma, everybody talks about you. Inakuwa mara chache chache sana kwa msimu. Sasa inaweza kawa ikachukua miaka mitatu utokaji wa namna ile, lakini mtu anaweza katoka tu na single lakini anatoa sessions, umeelewa? So ni kitu kikubwa sana.
Okay. Lakini pia umekuwa karibu sana na Konde Boy, Konde Gang. Ukizungumzia Konde Boy unajua unamzungumzia Country Boy. Kwa nini Country Boy, Konde Gang siku zote?
Ni washikaji ambao nje ya muziki nadhani tuna connect vizuri, tunahitajiana tu sio tu kwenye kazi, sababu kama ingekuwa ni kazi nadhani ingekuwa Amu anahitaji tena, lakini nadhani is more like a brother to me. Nadhani since tumejiconnect ile tumekuwa more like brothers, tunapendana, tunasaidiana sana. Is pushing me a lot katika upande wa connections za collaboration kubwa na wasanii wa Afrika, wa West Africa. So kwangu mimi is like a brother. So mara nyingi sana tuna meet kila siku mostly kwa sababu tu ile connection na tunaweza tukaongea lugha moja, umeelewa? So it feels good. Na mimi sichagui rafiki, sidhani kama anaweza kaa ni mtu mbaya na kitu kibaya kwangu, inaweza ikaleta picha mbaya, sababu mimi najiona niko comfortable napokuwa naye. So whatever anybody talks sijui, lakini najiona mimi niko Rooftop, lakini to me Harmonize, Konde Gang, I'm flexible, I'm flexing to talk with them.
Okay. Rooftop sasa hivi yupo Petit Mane, maisha yakoje?
Life still goes on just the same ambavyo unaona tunatoa kazi, tunaendelea kufanya kazi because alipotoka ni kama vile unavyoenda tu nchi nyingine, lakini umeenda kwa connection na kufanya kazi. So unachojua ni kwamba natakiwa nifanye kazi, so lazima nitahakikisha nafanya kazi mpaka kitu nileta huko nikifanikisha. So to us, so tulikuwa tumejiandaa, ndio maana unaona hajaachana kwa ubaya, yuko anafanya kazi zake, lakini tunakutana kila siku. So sisi tayari tulikuwa tushamwandaa mtu mwingine ambaye anakuja ku replace ile nafasi, na ndio maana kazi inaendelea kila siku.
Haina noma fraza.
Bless up.
Umetisha sana.
Lead it.